Zakaria, nimekuja kwa ajili ya kuja kuchukua laki yangu. Nilipewa ahadi kwamba mzee alisema Yanga ikiifunga Simba goli 2 nije kuchukua laki moja, lakini itaifunga Simba zaidi ya goli 2. Lakini Yanga imeshindwa kuwafunga Simba magoli mengi, imeshinda goli 1. Kwa hiyo laki yangu ipo.
Hatukushinda. Tumefunga goli la kwanza limekataliwa. Aziziki kafunga goli limekataliwa. Tumepata penalty ndani ya penalty box tumekataliwa. Tena magoli utafungaje?
Goli ni moja tu ambalo limeingia kwenye nyavu.
Ndio kwa maamuzi ya refa, lakini sio maamuzi ya mpira.
Mimi nimekuja kuchukua laki yangu.
Maana hapa laki hapana, pana nauli shilingi 5,000 tu hapa.
Sababu ubao unasoma 1 bila. Kutoka laki mpaka 5,000.
Mimi nimedhulumiwa na wewe tunakudhulumu sasa.
Kumbe huyu mzee naye mgaigai. Kwa hiyo nauli yangu iko wapi?
5,000 tu hapa. Ipo.
Nipe 5,000 yangu.
Utapewa. Kachenji bwana mdogo hela umpe shilingi 5,000 yake.
Na change tena.
Nauli ipo.
Huyu mzee naye kumbe mgaigai.
Kachenji bwana. Mpe 5,000 wewe mbele.
Bana mzee amenikazia hapa, anakuambia naondoka na 5,000 tu.
Na mimi sasa kanikazia. Nitoka na bao moja tu.
Amerudi bana. Ndio amerudi. Haya mpe.
Leta hela.
Kwa hiyo mzigo ni huu.
Uko wapi? Hapa kuna mzigo nauli.
Shinga.
5,000. 5,000 nauli. Ile kusumbuka.
Sasa kwenye laki unanipa 5,000.
Kwenye laki hadi na mili kwenye magoli matatu nilipata moja tu.
Kwa hiyo nakudai 95,000.
Unidai. Unidai.
Kwa hiyo nakudai 95,000.
Unidai. Kama wewe unadai na mimi sasa namdai.
Watazamaji wa Global TV, nimepewa 5,000 katika ahadi yangu ya kupewa laki moja. Nadai shilingi 95,000 tawi la Nyambwela.
Na mimi katika magoli sawa, na mimi katika magoli matatu nimedhulumiwa nilipata moja tu.
Sasa hiyo hilo akakudhulumu nani?
Sasa.
Mfuate.
Na basi kwa nikimfuata magoli yangu mawili nikipewa laki yako unayo. Magoli yangu matatu
Au mzee mgaigai huyu. Mtazamaji wa Global TV, nimetembelea kwenye tawi la Nyambwela, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, kwa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Nimekutana na mwamba huyu hapa mwenye ahadi yake ya shilingi 100,000 kwangu kama Yanga isingeifunga Simba goli 4. Na ni kweli Yanga haijaweza kuifunga Simba goli 4. Habari yako?
nzuri bana.
Kwanza wakumbushe watazamaji kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Athmani Kinyaga, mwanachama na mzee wa tawi la Yanga Nyambwela.
Unaikumbuka ahadi yako?
Naikumbuka.
Nimekuja kuchukua changu.
Siwezi kukupa kwa sababu si pale tulishinda magoli matatu ya dhahiri kabisa. Amekatwa mtu ndani ya 18, hatukupewa goli hilo. Kafunga mtu goli wakati unapigwa mpira anapewa pasi, hayuko offside. Kachomoka, kachukua pasi, kaja kipa kampiga chenga, kafunga goli, anaambua umezidi. Na ukitaka kulijua hilo, hata Simba wamenyimwa penalty, alikatwa mtu kwenye 18 ya Yanga.
Kijili.
Penalty wamenyimwa Simba. Sasa marefa kama wale ndio wanatuharibia ligi yetu hii ya sita.
Lakini hili liwe goli si mpaka refari aonyeshe kwamba mpira unaenda kati.
Afrika. Sasa kama refari kama wale unaweza kufunga hata 10 wale watu wakakataa.
Kwa hiyo ahadi yako hutaki kutekeleza.
Ahadi yangu sitekelezi kwa sababu sikutendewa haki.
Anyway, sio jambo baya na wala sio jambo zuri. Hebu tuambie kuhusiana na kikosi chako cha jana kushinda kufurukuta, kuwafunga goli nyingi kama watu walivyozoea na kudhania kwamba watafunga goli nyingi kama walivyokuwa wanadhani.
Sasa kwanza ukisema tumeshindwa kufurukuta kututendea haki. Tumefunga goli limekataliwa, tumepata penalty imekataliwa, tunashindwa tufurukuteje? Labda tuchukue wenyewe kwa mkono tuende tukatie golini. Lakini mpira ni golini unapelekwa na miguu na unafika mpira golini, refa asabatio goli hilo. Sasa tufurukuta vipi? Washinda kufurukuta wao. Maana wao wamefunga goli gani ambalo limekataliwa? Kwa hiyo wao ndio washindwa kufurukuta. Lakini sisi tumefurukuta, tumecheza mpira, sio kufurukuta, tumecheza mpira. Hamna timu ya kutusumbua mle.
Wanasema Simba wamejipata, wamesajili watoto wadogo wadogo, umri mdogo, damu inachemka, wanakimbia kama digidigi. Jana upande wenu mlikuwa ulimi huu, labda hii unaizungumziaje?
Sasa wewe tangu lini Yanga ikashinda na academy ile Simba academy vita sasa hivi. Tumechukua watoto umesema? Haya mambo ya academy ya Yanga utaweza wapi? Simba academy sasa hivi.
Na jana performance yao umeionaje? Lakini si Simba Sport
Akina nani? Ile kukimbia kimbia.
Ndio imewashinda ile kuwafunga magoli mengi.
Sasa wamepiga shuti gani golini? Lipo. Shuti iliona mimi na pembeni ambayo wamepiga nyavu ndogo huko. Basi kuna lingine tena.
Lakini hatari yao si umeiona?
Hata kama kukimbia tu hatari basi atumlete Nyambui.
Nyambui
Ndio anakimbia sana.
Marathon.
Marathon. Kimbia sio kukimbia.
Lakini wazee wa Nyambwela mlisema tayari mmemaliza, mnaenda kupiga goli nyingi na mkajinasibu kwamba ikiwa goli mbili uje kuchukua laki.
Ni kweli na kama si refa tungefunga, tunasemaje? Kama sio refa tungefunga mengi. Lakini kila tunafunga nakataliwa tena mengi utapata wapi?
Unamzungumziaje referee Elisas?
Katika mtu ameharibu mpira jana yeye.
Kwa nini?
Naam. Maana sio kwetu tu. Mpaka kwa wapinzani wetu ukitaka kujua yule mtu kwamba hatimizi sheria 17 za mpira pale jana, sio sisi tu, hata Simba ile ilikuwa penalty ya wazi wapewe. Hakutoa penalty.
Kama shabiki unataka kuongea nini kuhusiana na maamuzi ya marefari wa Tanzania hususan mchezo wa jana?
Kwanza chama cha waamuzi kijizatiti. Mpira wetu sasa hivi Tanzania tuko pazuri. Kuwa wa sita Afrika si kazi ndogo. Kuna nchi kadhaa zenye uwezo tumezipita. Hasa mpira ni mnyororo. Tuwe na viongozi wazuri, tuwe na marefali wazuri, tuwe na viongozi wa chama cha mpira wazuri, ndio tuendeleze mpira wetu. Tuje mpaka tuwe wa kwanza Afrika au wa pili au wa tatu. Lakini kwa misingi hatuwezi kufika huko. Yaani hapa Tanzania bara vile sasa hivi tumepita na Zanzibar kwa marefali. Marefali wa Zanzibar sasa hivi wazuri. Wachezesha mpira una haki kabisa. Lakini yule sio kwamba tunasema katunyima sisi tu, yule haelewi kitu kwa sababu hata hao Simba pia naye kawakosesha.
Mbona inasemekana kwamba marefari wa Zanzibar nao ni tatizo kwa sababu kwenye mechi ya Yanga na Red Arrows kwamba alitoa kadi nyekundu na ndio kitu ambacho kiliwabeba Yanga kwenye Yanga Day.
Umeeleza vizuri. Wale wenzetu inatokea bahati mbaya mara moja. Sisi huku ndo mtindo wenyewe huo. Wale kule kama wanadamu inatokea mara moja akafanya vibaya sawa. Lakini sisi huku ndo mtindo wenyewe, marefali wetu ndivyo walivyo. Labda tuna mmoja tu au wawili ndio kidogo au akichezesha. Ehe. Lakini marefali waliobakia ni ajabu. Yaani kudhihirisha hilo kama ninavyokuambia jana, si kwamba tumedhulumiwa sisi tu. Jana Simba penalty ya watu imedhulumiwa. Haina hata sababu yote, refa hata atoe sababu yote. Anaikataa tu.
Labda unazungumziaje kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo umekiona jana baada ya kusajili wachezaji 13?
Kibaya, si kibaya, lakini wavumilie.
Watoa jasho.
Hakuna kututoa jasho bana, kututoa jasho limefungwa lipi limekataliwa? Sisi ndio tuwafunga imekataliwa. Hata tutoe jasho lipe tufunga lipi iliyokataliwa? Hakuna. Mashuti gani on target yaliyofika golini yakamsumbua Diarra jana? Hakuna. Wanatutoaje jasho? Kukimbia nje katikati ya uwanja huko, wewe kimbia tu. Maana kututoa jasho ponya ponya. Tumetukosa hili hili hapa Diarra kataliwi hivi ndio kututoa jasho. Lakini kama unakimbia kule tu unatutoaje jasho?
Nitajie wachezaji wawili mpaka watatu ambao labda walikufurahisha kutoka kwenye kikosi cha Simba.
Afadhali kidogo yule Barua. Afadhali kidogo. Lakini kama yule Mzamili tena tumeshakuwa kilema tena. Umri unakwenda lakini na mpira bado hajui. Na wachezaji kama watatu Simba kusema kweli bado wazuri, wazuri. Na wakipata joint mzuri watacheza mpira wachezaji kama watatu. Na mwingine bado Mohamed Hussein bado mchezaji mzuri kwa Simba. Lazima ukweli tuongee. Mohamed Hussein bado mchezaji mzuri katika kikosi cha Simba.
Kipi kilikuvutia kwenye Simba Day kabla ya mechi ya mtani?
Kwenye Simba Day hakuna hata kimoja kilichomvutia. Kwanza amecheza na timu dhaifu. Amecheza na timu dhaifu na hawakuonyesha mpira mzuri.
Kurudi kwa Haji Sunday Manara kwenye usemaji na kutambulisha wachezaji, wewe kwako ulichukuliaje?
Furaha sana kwa sababu yule mtu anajua Yanga, anaijua vizuri na analeta mashamshamu kwenye kutangaza wachezaji, kutangaza klabu. Kwa hiyo ni msemaji mzuri.
Kuna baadhi ya mashabiki wa mpira wanasema kwamba alichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja mpaka kutambulisha baadhi Amemtambulisha Hamisa Mobetto. Kama shabiki unazungumziaje tukio hilo?
Sasa na Mo alimtambulisha dada yake na baba yake, naye tumuiteje?
Ha?
Mo kamtambulisha dada yake, baba yake na ndugu yake, tumuiteje naye?
Sema dada yake ni mwekezaji kwenye kikosi cha Simba Queens.
Nani?
Dada yake Mo.
Na yule ndugu yake na baba yake naye anawekeza wapi?
Hamisa Mobetto Yanga ni nani?
Tanzania. Kwani baba yake Mo nani? Hamisa wetu Mtanzania na ana ukaribu na mchezaji wetu, si ndio maana?
Ndio sasa.
Wako nake wako wengi pale, mbona wengine hawakutajwa? Yule kiasi ataji.
Unajua Hamisa.
Ndio, yuko karibu na mchezaji wetu, kwa nini asitaje?
Kuvalishwa kwake jezi kwako kama shabiki wa Yanga ulichukuliaje pia?
Bida mwenyewe kaikubali, sina tatizo lolote. Bida mwenyewe aliovalishwa kaikubali ile jezi. Mimi naoji nini?
Una kipi cha kuambia watani wakati mmewabwaga nje ya nusu finali?
Mimi nawaambia kimpira, timu yao inaelekea kuzuri. Kweli umesajili vijana na hatimaye watakuwa wazuri. Lakini Simba wana tabia kukosa uvumilivu, wavumilie. Wasitegemee timu ile kwamba mwaka huu watachukua ubingwa, hapana. Ila wavumilie. Wachezaji wazuri wale bado vijana. Watapa matokeo mazuri lakini wavumilie. Isije na wakikosa basi huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai, haiwezekani. Wavumilie. Na inawezekana kwa timu ile nilivyoiona, inawezekana hapa kwenye ligi hapa wakaja kakaa vizuri. Kwa sababu sio wabaya, wachezaji wazuri.
Mnaelekea kucheza fainali tarehe 11 Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa pale na Azam FC ambao wamewafunga Coastal Union goli 5-2. Labda joto lake likoje kwa upande wenu kama mashabiki
Joto la nini?
la mchezo huo?
Costa nani Azam tangu lini akamfunga akataka kugombea kitu. Tukicheza bonanza sawa, lakini bila mkuna ngao Azam kufungwa tu.
Wasema nao wamejiimarisha, wameongeza watu na timu yao wameitunza.
Hatujakataa, kwani hata Simba simeongeza watu?
Ha?
Na Costa na hivi kaongeza watu. Au hujui kama Costa kaongeza watu? Kala tano. Kwani kaongeza watu tatizo? Costa kaongeza watu kala tano. Simba kaongeza watu kala moja. Sasa Azam akiongeza watu ndio asifungwe?
Leo hukumu ya kesi ya Yanga na mzee Magoma imetoka. Magoma akaonekana kushindwa hiyo kesi na anatakiwa kuilipa Yanga zaidi ya milioni 70. Labda unaizungumziaje kama mzee wa Yanga?
Tunazungumza nini? Mahakama ishasema, niwaambie mahakama iwe basi.
Endelea, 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 endelea mzee.
Mahakama itasema Magoma na makosa, hata ili pa yake jamii nisemeje?
Wewe kama mzee wa Yanga umepokeaje hukumu hiyo?
Aliyotafuta ndio aliyoyapata. Wewe Yanga ile unakuta kushtaki kudai kwamba nipewe mie Magoma, haifanyeje? Kumlisha chai mkane tu asubuhi Magoma hawezi, ataweza timu nzima.
Ha?
Chai ya mkane, chai tu ya mkane, Magoma haiwezi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ana nini Magoma tiseme hivi?
Kwa hiyo kwa nini usimwombee labda samahani kwa uongozi wa Yanga kama mzee wa Yanga umezungumza waweze kumsamehe na Yanga ikaendelea kusonga mbele?
Watu kama wale wewe unajua Yanga alikuwepo wengi, kina Yusufu Mzimba, kina nani, kina nani, yule akiadhibiwa ndio sawa sawa, wengine watakuwa hawafanyi.
Kwa hiyo unatamani kumwambia nini mzee Magoma kama anakuangalia, japo alikushikashika sharubu na alitetemeka wazee?
Sita cha kumwambia auze nyumba yake alipe faini ya Yanga.
Kwa hiyo unataka mpaka auze nyumba tena Magoma?
Sasa kumbe atapata hela atapata wapi? Mangoma sijui Magoma alikuwa mstaafu wa Bandari. Kila kitu kishachukua. Hana chochote tangu astaafu mpaka aliwa miaka mingapi? Ndio ana hicho kibanda tu alichokuwa nacho. Sasa kulipa milioni 70 atapata aje kama kuuza nyumba? Auze nyumba.
Kwa hiyo unataka kumwambia mzee Magoma kama anakuona sasa auze nyumba ili awalipe Yanga.
Ndio maana yake. Tikataka mwenyewe.
Fainali unaionaje?
Ya kufanyaje?
Kwa sababu unasemaga wazee wa Nyambwela mnaoga mnacheza ngoma yenyewe mapema.
Ya kufanyaje finali ya nini?
Fainali yenu Azam na nyinyi.
Tena tunaangalia mengine, finali ishakwisha. Hatuwezi sisi kukosa ngao kwa sababu ya Azam.
Yaani imekusha vipi wakati mechi haijachezwa?
Ndio haijacheza, lakini ndio tayari sisi tushakuwa mabingwa wa ngao.
Yaani mabingwa vipi na mpira hujachezwa? Mnajiamini nini wazee wa Nyambwela?
Mpira tu, hamna kujiamini.
Mna kitu gani cha mechi haijachezwa fainali mtachukua ngao?
Umeuliza vizuri, umesema tuna kitu gani? Tuna Pacome, tuna Yao, tuna Andabwile, tuna Chama. Ni radhi, maana lazima nimtaje mchezaji wetu.
Dube.
Ndio tuna
Chama anaingia kutoka sabu dakika 80. Wanasema ana kasheshe na eji go.
Hivi Chama pale Simba unamfanisha na nani?
Na mtu anaitwa Debora namba 17 anavaa jezi alikuwa anavaa Chama huyo.
Basi na sisi tunatafuta Maria huko kama tuna Dibora. Dibora si kwa sababu Mkristo, basi sisi tutapata Maria. Naye Mkristo vile vile tutakuwa naye.
Kiwango cha Chama jana umekionaje?
Kiko kile kile. Uwezo ukamhukumu mtu kwa sababu katika mara moja pengine labda pengine hakuwa vizuri, hayuko vizuri. Ile sio mashine yule mtu. Lakini kiwango cha Chama kiko vile vile.
Kama wanakuambia utaje man of the match kwenye timu yako ya Yanga, jana ungempa nani hiyo tuzo?
Pacome
Kwa nini?
amefanya kazi kubwa sana. Na hata bao limetoka kwenye assist yake.
Pacome Zouzoua.
Naam. Mtaalamu mwite.
Kwa nini sio Aziz Ki?
Pacome, si mshasema Pacome? Kwa sababu pasi moja ndio iliyozaa goli. Tena niseme Aziz Ki kwa vipi? Pasi ya mwisho imetoka kwa Pacome. Na kama uliangalia mpira jana aliyofanya tumeyaona? Mpaka anakatwa nini? Yule mtu hatari sana bwana. Pacome.
Tumeona baadhi ya mashabiki wakimpa tuzo mchezaji wao Khalid Aucho baada ya kukosa tuzo za TFF. Labda unalizungumziaje?
Tuliumia, sio macho ndo sisi tuliumia. Khalid Aucho ana mwaka wa 3 sasa huu hapa. Mchezaji mzuri. Ile jina lake hata kuwepo katika zile zawadi kama watu wengine linakuwepo, lakini hatimaye waandishi au watu wale wahusika wanamchagua mtu mwingine. Yeye hata jina lake haliwekwi. Kwa lipi? Kwa hiyo tukaona kwa nini na huyu mchezaji wetu tumechanga, tumempa milioni 2 taslimu na tuzo.
Hii inafundisha nini kwenye soka la Tanzania?
Nawafundisha wanawapa tuzo wawe makini, wapi watu wanastahili tuzo. Sio ajitolea tu kwa sababu mtu kutoka huko, wapi watu wanastahili. Aucho alistahili tuzo kwenye mashindano haya.
Ukitaka kumwambia kitu Ahmed Ally, unatamani umwambie nini kuhusiana na mchanange wa siku ya jana?
Atulize maneno, anasema sema, maana sio kama yule, maana kuna mmoja wao ameweka mke. Nani yule?
Mwijaku.
Mwijaku. Na leo watu wamefuata kwenda kuchukua mke wao. Atulize maneno, asiongee ongee ovyo tu.
Mwijaku ameweka mke kama anavyosema kwamba Yanga ingeifunga Simba ndani ya dakika 90, mke wake aende kwa Ally Kamwe. Kauli hizo unazizungumziaje mzee kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Ni kauli za kijinga. Kwa sababu kwanza mke sio mbuzi. Mbuzi hata ukimaliza kusema mimi mbuzi wangu nampa yule mbuzi hawezi kukataa. Lakini mke tuna domo yake na akili zake unakwenda kumweka laani akisema kama wewe unataka kwenda kwa nani kwa Ally Kamwe, peleka wewe matako yako, unasemaje? Mke akakwambia hivyo. Mimi ni mke wa wewe. Sasa wewe kama unataka kugawa, gawa vyako. Mke sio mali yako bwana, mke mkeo tu, sio mali yako. Mali yako mnaweza kuachana. Wewe hivi kama una mikoroshi yako mnaweza kuachana. Na mikoroshi yako. Minazi yako mnaweza mkaachana. Lakini mke mnaachana. Kwa hiyo mke sio mali yako, mke mkeo tu.
Unamshauri nini Mwijaku kama anakuona sasa hivi hapa?
Ajifunze, aache maneno ya ovyo, anasema sema ovyo. Mtu hawezi kuweka laani mkewe, ule uchizi.
Mtu hawezi kuweka laani mke wake kama anavyosema mzee kutoka hapa kwenye tawi la Nyambwela. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.